Na la namna yake kwa ajili yako kwamba yani neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu tangu jana ni kwamba ahadi zake ambazo ametuahidi sisi ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni amina na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hicho ndio kitu ambacho Mungu ametaka niweze kushirikiana na wewe asubuhi hii ya leo kwamba ahadi zake. Hebu sema ahadi. Amen. Wangapi wanajua ahadi manake? Au okay, niweke kwa kifupi. Nani ana ahadi ya Mungu yoyote katika maisha yake? Nyosha mkono wako juu. Kama una ahadi yoyote ya Mungu ambayo alikuahidi personal ya kwake, yani Mungu akakutamkia kwamba nimekuahidi 1 2 3, au nitakufanyia 1 2 3, au nitakupa 1 2 3. Wangapi wana? Nyosha tu mkono juu. Simple. Ahadi yoyote ya Mungu ambayo maybe uliota kwenye ndoto au uliambiwa na mtumishi wa Mungu au ulisikia Mungu amekwambia kwa njia zozote, lakini unajua kwamba Mungu aliniahidi kitu fulani. Nyosha mkono wako juu. Ehe, kama upo unayo, basi Mungu ameniambia nikwambie hiyo ahadi kwake ndani ya Kristo kwako ni amina na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na itatimia kwa majira yake na kwa nyakati zake ambazo Mungu amefanya nini? Amekusudia. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inasema no, Wakorinto wa pili so mstari wa 20 inasema hivi, maana ahadi zote za Mungu, hebu sema zote. Hebu sema zote. Ewa, ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye. Napenda hii. Nasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, koma, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Alafu cheki sasa, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ahadi zote za Mungu, hebu sema za Mungu. Sharti tu ziwe ni za nani? Za Mungu, sio za wanadamu. Mungu akikuahidi kitu, Bwana akisema kitu, Mungu akitamka neno kwenye maisha yako ni sheria. Unajua sheria? Sheria huwa haitanguki, hasa sheria za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasemaga katiba huwa haivunjwi, hakuna Mungu, hakuna mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya katiba ya nchi, labda katiba ya nchi ndio ina utaratibu ambao nchi inatakiwa iende na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ahadi zote za Mungu, Mungu akitamka ahadi kwake imethibitishwa, yani ni sheria tayari ambayo yeye mwenyewe hawezi. Hebu sema hawezi. Mungu hawezi kuivunja, yani kwa mfano neno lake, Mungu akisema neno lake mwenyewe Mungu analiheshimu mwenyewe, yani analiheshimu. Sio kwa sababu yako na yangu, ni kwa sababu yake yeye mwenyewe mwenyewe amefanya nini? Amelitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitamka neno akasema hakika yake katika kukubariki nitakubariki. Yaani means hiyo kwamba ndo, yani hiyo ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawafuatilia Wayahudi? Yaani wewe sasa mimi nazungumzia Wayahudi wa nyakati za sasa hivi. Wangapi wanawafuatilia? Mimi nawafuatilia wale jamaa. Asa wale jamaa wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna ambavyo unaweza ukasema wale ni watu wa kawaida, yani kwa jinsi walivyo sasa hivi. It is impossible. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale jamaa sio watu wa kawaida. Nimesikia juzi kati hapa kuna nani tulikuwa tunafuatilia Wayahudi, tunafahamu mji wa Kapernaum. Kapernaum imeandikwa kwenye Biblia. Upo mpaka sasa hivi huo mji kule Israel. Na huo mji ulipo, yani ulivyo ni mawe. Yani ni mawe kabisa, hakuna mahali utakuta soft ground. Hamna. Ni mawe matupu, yani mawe madebris ya mawe kabisa kama yale tunakuta kule Mwanza au Dodoma, mawe mawe. Yani ndo ardhi ilivyo. Lakini ndo ardhi ambayo inalimwa zaidi. Yani Wayahudi ndo watu wanaolima zaidi kuliko mataifa yote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi yao ni jangwa, yani ni jangwa kabisa, yani ni jangwa, ni jangwa kabisa. Lakini ndio watu ambao wanalima kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida cha kushangaza, na ndio wanaofundisha. Yani Wayahudi ndio wanaongoza kwa teknolojia ya kilimo duniani. Yani wao ndio wanabadilisha, wanataka mimea iweje. So yani wao ndio wanataka huo mmea uzae matunda makubwa kiasi gani au madogo kiasi gani au mengi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana akili zisizokuwa za kawaida. Yaani zile sio akili za kusoma darasani, ile ni ufunuo, yani ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ahadi. Mungu alisema katika agano lake aliagana na mababa wa Israeli, aliwaambia nyinyi uzao wenu mtakuwa nini? Vichwa. Na kweli wanaongoza kwenye teknolojia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale jamaa wanaongoza kwenye teknolojia. So unaona hizi flash disk zenye tunatumia, flashes ambazo zinabeba metadata nyingi sana kwa muda mfupi, yani unaweza kubeba vitu mengi kwenye kitu kadogo hivi. Kali hii ni teknolojia Wayahudi ndio wameivumbua wa kwanza, wakaiuza kwa Wamarekani na kwa baadhi ya makampuni mengine ya China, kwa SanDisk, sijui Samsung na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao ndio wa kwanza kuivumbua, ndio maana walipata hela sana kipindi kile zilivyointroducewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Processor, microchip ile ya computer ambayo inafanya computer inafanya kazi fast. Ndio wao kompyuta zamani kabla Wayahudi hawajakuwa sana, hawajajidevelop kwenye masuala yao ya kielimu ya kiteknolojia. Kompyuta ziligunduliwa Marekani na makampuni ya IBM ya kwanza. Microsoft ndo akaja akajiingiza huko, ile Bill Gates ndo akawa amefanya zile programming na nini, tukapata software nzuri za kurun machines. Si ndio? Kwa kompyuta zilikuwa zinawaka muda mrefu, kompyuta ilikuwa nzito. Lakini Wayahudi walivyokuja kile kitu kikawa kinawaboa, tutapataje kompyuta zenye wakatengeneza microchips Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kwenye kila kitu wanaongoza namba moja. Kila kitu kwenye makampuni ya kutengeneza filamu, si tunaangalia filamu, si movies, si ndio? Unaona ile MGM, si ndio? MGM tunaijua ile kampuni ya kutengeneza filamu, MGM, TriStar, Columbia. Si unaona ile New Line Cinema zinamilikiwa na Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi ndio wanamiliki yale makampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaongoza, ndio wanatengeneza mamovie ya ajabu sasa hivi watu, yaani unaweza kuangalia movie ukafikiri kweli kumbe unadanganya. Wanatumia mateknolojia ya sophisticated. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatengeneza yale mavitu, wanapata pesa hakuna mfano wake. Wao ndio wanaongoza kwenye medicine. Medicine, hebu sema medicine. Wao ndio wamegundua ile chanjo ya kipindupindu, cholera. Wao ndio wameigundua hiyo. Miaka mingi huko nyuma. Wana Nobel Prize 5. Hakuna nchi duniani na Nobel Prize 5. Haipo. Hiyo ndio taifa, alafu ndio taifa changa. Miaka mingapi sasa hivi wanafikisha? Sio 66. Miaka 70 sasa hivi wamefikisha. Tangu mwaka 1948 mpaka 2018 ni miaka 70. Exactly. 70 years old nation. Ndio wana lead kwenye industry zote, kwenye science. Umeona Albert Einstein ni Mwebrania pit typical. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongoza, ameshika Nobel Prize, wana Nobel Peace Prize za kimataifa zile. Wangapi wanajua Nobel Prize? Unajua Nobel Prize? So wengi tunafahamu. Sasa Wayahudi ndio taifa pekee linamiliki Nobel Prize 5 individual Waebrania. Sasa fikiri taifa hao watu watano wako wewe kiasi gani? Na ile unalipwa mpaka unakufa, yaani ukifa tu ndio kikomo cha ile prize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wana pesa hakuna mfano wake. Hakuna mfano wa taifa duniani sasa. Yaani sasa hivi kila mtu ana prove jamani hao watu tusishindane nao kwenye vita, kwenye military weapons. Ai ai ai, usiguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye masuala ya teknolojia ya silaha Wayahudi ndio taifa pekee ambalo nasema hivi kwenye madhabahu, msinirekodi kwenye WhatsApp ili wasikie nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu akikuahidi kitu, Mungu alimwambia Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba wazao wenu nitawafanya kuwa vichwa na nitawafanya kuwa bora kuliko mataifa yote ya dunia. Hiyo ni Kutoka 19 mstari wa 5. Nitawafanya kuwa juu tu, mtakuwa juu, chochote mtakachokifanya kitakuwa nini? Juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Mungu akikuahidi jambo, Bwana Yesu asifiwe sana, linafanya nini? Linatimia. Sasa lakini kitu ambacho moyoni mwangu nasikia kusema ni kwamba ahadi za Mungu zinapiganiwa, hazitatokea hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba Mungu amesema haina maana kitu kitatokea chenye conditional. Kuna upande wetu na kuna upande wa nani? Wa Mungu. Sio kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to know that. Unatakiwa ufahamu kwamba ahadi za Mungu kuna vitu lazima ufanye nini? Ufanye. Kuna siku moja nilikuwa huko, nimetoka kidogo, nilikuwa Dodoma. Muda fulani Mungu akanisemesha akaniambia, Isaac, nimekuahidi ahadi nzuri nyingi, lakini usipojua namna ya kukaa vizuri zinaweza zisitimie. Kwa hiyo fanya 1 2 3, akanielekeza vingine vitu vya kufanya. Kwa hiyo nimeanza kufanya, nikatii siku hiyo, nikaingia kwenye ile namna ambayo Mungu alikuwa ameniambia kufanya. Nikaendelea kuomba, nimeendelea kuomba. Na jana Mungu amenisemesha kitu, nimelala kwenye ndoto, nikaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naandika, Mungu amenithibitisha, nimeelewa sana. Endelea, usiishie hapa, endelea kufanya hivi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno ambalo alinipa ni kwenye kitabu cha Timothy. Nataka tuone pale Timothy wa kwanza 1:18. Ewa, hii hapa ndio neno Mungu alinipa. Sasa mimi sikwambii vitu ambavyo sivifanyii kazi. Mungu amenipa hivi vitu na anavyomuomba Mungu, Mungu ananiambia sema hichi hapa. Haleluya. Kwa hiyo hii hapa Biblia inasema hivi mstari wa 18, First Timothy, waraka wa kwanza wa Timotheo mstari wa 18. Waraka wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema hivi: mwanangu, nakukabidhi agizo hilo Liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Hebu sema maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Hiyo sinaelewa sasa. Hiyo ni ahadi za unabii, ni neno lolote la Mungu linalohusiana na nini? Na maisha yako kwa habari ya baadaye, future event, prophecy. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anapotamka kitu, anaweza akatumia mtumishi wa Mungu, anaweza akatumia ndoto, anaweza akatumia mawazo yako kajua, anaweza akatumia sauti zako za ndani zile, si tunafahamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akakwambia kitu. Umeona? That's the prophecy. Kitu ambacho hakijatokea bado ukikijua sasa hivi, hicho ni mfumo wa nini? Prophecy. Yaani mtu anaweza kukwambia mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ili ujue mbele yako kuna nini, si ndio? Ili ujiandae, sababu wanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa lazima ujue unaenda wapi ili ujue jinsi ya kuishi sasa hivi ili ufikie kule unakokuona. Si tunafahamu hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka tujue kabla, tujue mbele kabla. Yaani sasa hivi unatakiwa ujue mbele yako kuna nini. Ujue mbele yako nini ambacho unataka. Ukishaona ukubwa wa mbele utajua jinsi ya kuishi. Lakini usipokuwa unaona wapi unaenda utaishi kiholela holela, utalala, utakula tu, utakuwa unaishi tu vyovyote vile unavyofanya nini? Unaishi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Methali kwamba pasipo nini? Maono. Hebu sema pasipo maono. Pasipo maono. Maono pale ni kujua vitu vinavyohusiana na baadaye yako, mambo ambayo yako mbele yako. Afu yale mambo ukishajua, sio tu ukae tu ukae. Ukishajua mbele yako kuna nini, mimi mbeleni nitakuja kuwa mtu fulani. Maybe Mungu amekuwekea labda kwa ajili ya kuja kuwa afisa mkubwa wa jeshi la polisi, au kuja kuwa general mkubwa wa kikosi cha kwenye jeshi, au sijui utakuja kuwa waziri au mbunge au rais, au katika nafasi zote za kitu, au mtumishi, unaweza kuja kuwa mchungaji au nabii, vyovyote vile kwa jinsi kila mtu Mungu alivyomuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yako ukiona, ukishaanza kumuomba Mungu, Mungu naomba unifunue macho nione mbele, kama ulivyomfunulia Yusufu. Yusufu akaona mbele kuna miaka 7 ya unono, afu mbele yake tena kuna miaka 7 ya njaa ambayo itakuwa maradufu, itameza mpaka miaka 7 hii ya unono. Kwa hiyo Mungu akamuonyesha. Kwa hiyo Yusufu hekima ikamjulisha jinsi anapaswa kufanya nini sasa hivi, ili ule wakati utakapofika usije ukamwathiri maisha yake. Sio kama tunaelewa? Kwa hiyo Yusufu aliona mbele. Aliona mbele kwa uwezo wa neno la nani? La Bwana. Yusufu alikuwa na hekima. Hekima ni ndio roho wa Bwana au ndio neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilimuonyesha future event, matukio ya baadaye, kwamba miaka 14 inayokuja itakuwa ni miaka, ndani nusu yake itakuwa ni miaka ya unono, nusu yake itakuwa ni miaka ya nini? Ya njaa. Lakini hiyo njaa itakuwa mbaya kiasi kwamba hamtakumbuka hii miaka ya unono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nifanyeje? Umeshanionyesha hivyo, maono ya Mungu yanakuonyesha hivyo. Sasa niishije? Mungu akamwambia katika huu miaka 7 ya unono pandeni nini? Mbegu, nafaka za kila namna. Na katika kila mbegu na nafaka za kila namna mtakazootesha katika nchi hii ya Misri, sehemu ya 1/5 ya kila nafaka au kipimo cha nafaka mhakikisha mnaziweka nini? Akiba. Tengenezeni maghala ya kila namna katika kila miji na majimbo yote ya Misri. Hakikisheni mnaweka akiba isiyo ya nini? Ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona Yusufu aliona wapi? Mbele. Alipoona mbele, ile ni kama ahadi, kwa sababu Yusufu alimwambia mfalme kwamba Bwana Mungu wa Israeli aketie juu sana amemjulisha mfalme mambo yatakayofanya nini? Yatakayotokea siku za mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amekwambia hivyo ili ujiandae, sio tu ili show off kwamba Mungu ananisemesha, sijui namsikia Mungu for what? Mungu anavyotusemesha si kwa ajili yetu. Ndio maana unaona hapa, ili Mungu atukuzwe. Ahadi za Mungu zinapokuja kwenye maisha yetu ni ili Mungu afanye nini? Atukuzwe. Farao akaambiwa kabisa, akaonywa ili Mungu afanye nini? Atukuzwe. Na pale pale Farao akachukua akasujudu akasema, ni nani aliye Mungu kama Mungu wako? Huyu ndio mtu ambaye tunamtaka. Mwenye Mungu huyu ndio tunafanya nini? Tunamtaka. Pale pale na wakamheshimu Mungu wa Israeli na Wayahudi wakaheshimiwa sana kwa sababu ya nini? Ya ile neema ambayo ilikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. Kwa Mungu anapotuletea maneno yake au mawazo yake ni kwa ajili ya nini? Ya baadaye. Na kwa ajili ya huko baadaye Mungu atakavyofanya hayo mambo ni ili yeye afanye nini? Atukuzwe. Usije ukasahau hicho kitu hata siku moja. Yaani makusudio ya Mungu kutubariki, ya kutuinua, ya kutupa na kuzithibitisha ahadi zake kwenye maisha yetu. Namba moja ya kwamba unatakiwa ujue nini? Ni ili yeye afanye nini? Atukuzwe. Hicho ndio kitu ni kwa ajili yake. Mpaka kila kitu, yaani nilisoma kwenye Biblia eti Mungu hadi kusamehewa sisi. Sisi tumesamehewa dhambi, maovu na makosa. Biblia inasema ametusamehe kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu Mungu anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Usije ukasahau hicho kitu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18. Kwa hiyo Paulo anamwambia mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo, hebu sema ili katika hayo, ili katika hayo, uvipige vile vita vizuri. Umeona? Uvipige vita vinini? Vizuri. Hebu sema vizuri. Vizuri. Ewa, kwa hiyo Mungu anampa Timotheo maneno ya unabii kupitia manabii wake ambao ni kina Paulo, kina Agabo, kina Simon Nigeri wa kipindi hicho ndio walikuwa manabii enzi hizo, walikuwa wakisema vitu vinatokea, wakitabiri mambo yanatokea. Kina Simon Nigeri, kina Petro walikuwa wakitamka vitu vinatokea instantly. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wakimwangalia Timotheo, wanamwambia Timotheo, ndani yako kuna ukuu, tunakuona wewe ni mtu mkuu, utakuja kuwa mchungaji mkuu wa makanisa makuu ya kipindi hicho kinachokuja. Za Timotheo ndio kilikuwa kijana kijana, yani kama vile tulivyo hapa kina Godi, kina Spencer, kina nani, tupo vijana hapa. Kwa hiyo wanatamkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anapomwambia hivyo, anamwambia nimekupa haya maneno ili yawe akiba moyoni mwako, ili uvipige nini? Vita. Hebu sema vita. Vita. Asema tena vita. Ewa, ukishaona vita ujue maana yake hayo maneno ya unabii lazima upigane ili yaweze kufanya nini? Yaweze kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema kwamba una ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ndio inaweza ikawa in form of prophecy au unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unayo? Kama hauna utalala, utakula kila siku, kila mwaka usiku na mchana utakuwa unakula, utaishi vyovyote vile, utaishi, utafanya mambo ya ovyo ovyo tu, utaishi ishi tu kwa sababu haujui unapoenda. Lakini ukijua wapi unaenda, kule unakwenda utajua mpaka namna unatakiwa uishi sasa hivi ili uifikie ile nini? Ile baadaye. Sema amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipojua ni rahisi kufanya nini? Ni rahisi kuishi tu. Au sema mageti. Ni rahisi tu kuishi tu, ukalala masaa 24, ukala kila kitu, ni siku 7 za wiki wewe unakula tu, hauna muda wa kujitenga na kufunga na kuomba kumwambia Mungu, ninaomba hizi vitu umeniambia zitokee, zitimie katika jina la Yesu, ninajiweka wakfu. Bwana, ninaombea ahadi zako zipate kuweza kuthibitika na zifunika na damu ya Yesu. Ninaombea roho ya mafanikio juu ya kila ahadi, ahadi yako katika baraka ya familia, ndoa, utumishi, fedha, kibali, neema na vitu, mahuduma, upako, nguvu, vitu vyote unatafuta kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba nazo. Yaani ndio kitu mimi ninachokifanya. Mimi sikwambii story, nakwambia vitu ambavyo mimi ninavifanya. Na nimeomba na Mungu ameniambia nianze kufanya kila siku, kila siku, kila siku. Alafu naota kwenye ndoto Mungu kama jana usiku wa kuamkia jana nimeota ndoto. Nilipoota ndoto, nikajua Mungu amenijibu. Ameniambia mwanangu, sasa hivi unaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tena inaendelea kuthibitika hapa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe ni deal. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu huyu ni kweli. Huyu Yesu yani ni kweli. Ahadi zake ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akikwambia kitu hatania yani. Yaani Yesu akisema kitu hana hiana. Yeye anatenda. Yani hakuna kitu chochote. Sema chochote.
Chochote.
Ambacho kinaweza kuzuia ahadi ya Mungu isitimie kwenye maisha yako. Hakuna. Ukijua jinsi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna za kukaa na kulijua neno la Bwana. Hakuna kitu kinaweza zuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nasoma kwenye Biblia mpaka dhambi haiwezi kuzuia ahadi ya Mungu isitimie kwenye maisha yako. Mpaka kwenye maandiko najua mpaka Mungu alivyonionyesha. Akasema yeye nyinyi mkishindwa. Mungu siku moja aliniambia, nienda kuzungumza, nikamwambia Mungu naenda kuzungumza na vijana kwa sehemu fulani. Kwa Mungu niwaambie nini? Akaniambia waambie wakishindwa kuyatimiza mapenzi yangu kwenye maisha yao, hawana sababu yoyote ya kuja kuniambia siku ya hukumu huku juu nitakuja kuwahukumu watu sawa sawa na matendo yao. Kama Mungu na maisha nini? Kawaambie hivyo nilivyokuambia. Akanipa na mstari. Kwa hiyo nikaenda nikazungumza na vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna sababu yoyote, yaani haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila kitu kilishatolewa, yaani Yesu alishatoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, fungua na mimi kitabu cha Petro. Petro, afu tutarudi hapa kwenye Timothy, usipaikie alama. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza inasema hivi, mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Inasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Uweza wake wa nini? Uweza wa kimungu. Hebu sema uwezo wa kimungu. Umetukirimia vitu vyote vipasavyo. Hebu sema vipasavyo. Uzima namba 1. Hebu sema uzima.
Uzima.
Na hapo uzima kwenye Old Translation wanasema kwenye roho, kwenye nafsi na kwenye mwili, uzima. Si unajua uzima wa roho, roho yako inakuwa hai, yani una uwezo wa kusikia kiroho, unaweza kuona kiroho, unaweza kujua mawazo ya Mungu, unakuwa una uwezo wa kujua vitu kwa extraordinary ways yani. Kwa mfano Waebrania wanaweza kuvumbua vitu, wanajua namna gani wafanye ili waweze kupata matokeo.
Mazuri kwenye mambo ya kilimo. Wanajuaje? Hiyo ni ufunuo uko ndani yao. Huu ni uweza wa kimungu umekaa, unakupa wewe kila kitu unachokihitaji kwa habari ya nini? Ya uzima. Na namba 2, na utaua. Hebu sema utaua. Utaua ni kumcha Mungu, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya ushindi. Yaani wewe dhambi hazikucontrol. Yaani wewe uongozwi na madhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira hazikuongozi, uasherati haukuongozi tena. Yaani kinachosukuma mwili wako sio mwili, kinachosukuma mwili wako ni nini? Ni nguvu ya Mungu iliyo ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yetu si ndani ya mwanadamu, roho ya mwanadamu kunatakiwa kuwe kuna nguvu ya Mungu ambayo itampa kuishi maisha ya nini? Ya ushindi katika kila eneo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema tukienenda kwa roho, roho inakaa ndani. Roho Mtakatifu anakaa kwenye roho ndani yetu kule ndio panajaa nguvu zake. Kwa hiyo mwili ukitaka kufanya mambo mabaya, unaweza kushangaa hasira imepanda, unajizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusikia matamanio mabaya yanakuja kwenye mwili, unajizuia, una nguvu, yani nguvu za Mungu ziko ndani yako. Ndio maana Yesu kuna siku moja alikuwa anaomba akasema roho i radhi ila mwili ni nini? Ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hauwezi kumaintain vitu fulani kwenye maisha yako, usichukie wala usijisikie vibaya. Yaani jua tu kwamba nguvu zako ndani yako nini? Ni chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nguvu ya Mungu, ndio maana Biblia inasema ndani yetu tunapaswa kujaa roho, sio mambo mengine. Kwa sasa hiyo ndio shida ya vijana wengi. Nazungumza sana na vijana all over the places. Nawaambiaga bwana, shida yenu nyinyi sio kwamba yani Ukristo sio kitu cha sio mtu, yani sio nguvu, yani sio si nisemeje? Yani hauwezi ukauishi maisha ya Ukristo. Kuna watu wanasema, kuna mtumishi mmoja mkubwa sana anasema, maisha ya Kikristo haiwezekani. Na akasema kweli it is impossible. Hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya Ukristo. Hayupo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna mtu mmoja tu aliweza. Jina lake anaitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa nani? Yesu. Yesu aliishi akashinda. Biblia inasema alishinda kila eneo, yani kuanzia ndani na nje. Alishinda kwenye mawazo, alishinda ndani na alishinda kwenye maneno. Hakukuwa na uovu ulioonekana kwenye maisha yake. Manabii walishuhudia, wakina Pilato ambao walikuwa wamjui Mungu walimtazama huyu jamaa anavyoongea, alivyo, hana hatia, yani sioni uovu katika maisha yake. Aliishi maisha nini? Ya ushindi. Kwa sababu gani? Kristo alikuwa anafanya vitu fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao vilimpa kuishi maisha nini? Ushindi. Maana anasema mimi jifunzeni kwangu, mjifunze kwangu mimi Kristo. Anasema sasa yeye mwenyewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo yeye akati anamwambia Yohana, Yohana anamwambia Bwana, mimi sistahili wewe kukubatiza, wewe ndio utakuwa unibatize mimi. Akamwambia a, nibatize, inanipasa kuitimiliza haki yote, kwa sababu mimi ni mfano wa kunenewa. Mimi ndio ishara iliyowekwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kunenewa. Chochote nitakachofanywa mimi na nitakachokifanya, kila mtu anapaswa kukifanya nini? Kukifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wako watu wana despise ubatizo. Usidespise ubatizo. Kuna watu wana eti ninatumia lugha ya Kiingereza lakini ni kudharau, yani kuona kama ni kitu least. Usidharau, usifuatane na ukiona mtumishi wote ana despise ubatizo, usikubaliane naye. Ndio tusimame na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote Kristo alichofanyiwa na sisi tunapaswa tufanye nini? Tukipitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu. Ukiona Biblia inasema, Yesu anasema roho iko radhi, lakini mwili umekuwa mzito. Ushakuona unalala usiku, unataka kuamka, unataka nini, uwezi. Ushaona ashapata na hiyo hali? Unaishi kama unataka kuamka uwezi, uinue mkono kama ni mzito, unataka kufanya uwezi. Ile ni ishara watu hawajuagi. Mungu anakuambia kwamba nguvu zako ni chache. Roho yako haina nguvu ya kunyanyua mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaona hilo swali zinakutokea, anza kutafuta kukaa karibu na nani? Na Mungu. Soma neno la Mungu, omba, funga. Mwambie Mungu naomba unitie nguvu kama vile Yesu. Yesu alivyosema hivyo tu. Sikakuwa namuomba Mungu, ambaye Mungu ikiwezekana kikombe hichi kifanye nini? Kiniepuke. Lakini Baba ninaomba hivi si kama nitakavyo bali mapenzi yako fanye nini? Yatimizwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliumba. Kuna mahali alifika mahali akataka kumwambia Mungu, Baba nipitie haya mambo. Mimi na heshima yangu nipitie haya mambo. Mimi nikatemiwe mate na hawa watu ambao hawapigi miswaki. Baba naomba ikiwezekana, hamna namna Mungu, Daddy hamna namna nyingine tunaweza tukafanya wokovu hawa watu. Daddy akakaa kimya akamwambia no. Hamna, you have to go through it. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia you have to go through it. Akajaribu kumconceive baba yake, akamsifu. Yesu alikuwa anajua kuomba yule jamaa. Yule jamaa hakuwahi kumuomba Mungu kitu akakataa. Haijawahi. Kuna sehemu mbili tu Kristo alikataliwa maombi. Sehemu mbili tu kwenye Biblia nzima. Wakati akiwa pale kwenye bustani ya Getsemani akimlilia Mungu. Umeona, na kwenye msalabani. Daddy, why did you leave me? Why did you forsake me? Mungu nimekufanyia nini unaniacha?
Sijawahi kuona uwepo wako unaondolewa kwenye, kwa nini unaniacha? Yaani na Mungu akaondoka, yani kweli kabisa, kwa sababu dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake. Kwa alikuwa anajaribu kumwomba Mungu rudi. Mungu akamwambia no, mimi siwezi kukaa kwenye maovu mengi kiasi hichi. I am most holiest God on earth. Kwa mimi siwezi nikakaa kwenye uovu, wewe kaa hapo kwa sababu wewe ndio mwenye umechagua hiyo njia. Si ulisema mwenyewe nikutume. Kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikataliwa maombi vile kwa ajili yangu mimi na nani? Na wewe. Ili sisi tusikataliwe tena nini? Maombi. Kwa hiyo wewe Mungu hawezi akaacha kukusikia. Yaani ukilia tu, Mungu hakusikii kwa sababu yako. Anakusikia kwa sababu ya nani? Yesu mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akalikumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalikumbuka nini? Agano, yaani akaikumbuka damu iliyomwagika kwa ajili ya nini? Ya Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao, akalikumbuka nini? Agano. Haiwezekani kilio chako kikasikika bila agano. Agano lazima liestablishiwe kwanza. Kwa sababu Mungu hafanyagi kitu kwa mtu yoyote pasipokuwa na agano. Haiwezekani. Yaani hawezi. It is in the rules of the spirit.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Yesu ndani yake ana nguvu ambazo zilikuwa zinampa kushinda. Ndio maana malaika, Biblia inasema aliomba sana, mbingu zikaona huyu jamaa anataka kugairi. Hebu nendeni mkamtie nini? Nguvu. Biblia inasema malaika akaja akamshika. Alipomshika hivi akamtia nguvu. Yesu akasimama, akarudi akakuta kina Petro amelala. Akamwambia bana, mbona mmelala mpaka sasa hivi? Umeona? Kesheni muombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesheni msiombe ili msije mkaingia kwenye nini? Kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, cheki sasa, turudi pale kwenye Petro. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, nataka tuanze kudisturb sasa maandiko, to discuss maandiko. Umeona? Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua. Hebu sema kwa kumjua.
Kwa kumjua.
Ewa, kwa kumjua. Kwa kumjua. Kwa hiyo ili ushinde hizo vitu, ili umshinde ibilisi, kwa sababu ili shetani akwamishe ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Umeona? Yaani shetani obvious hakwamishi au anachelewesha, atakuwekea tu ma disturbance kwa ajili ya kutoka kukudelay usifanye nini? Usiweze kutembea kwenye ahadi za nani? Za Mungu. Kwa sababu tunajua ahadi sisi tulionayo kwa Kristo ina kiapo. Wangapi wanafahamu? Umeona? Katika Agano la Kale kuhani mkuu walikuwa hawana viapo kwa sababu ule ukuhani ulikuwa ni wa muda. Lakini kwetu sisi tuna viapo. Kwenye Waebrania sura ya 7 Biblia inasema kwa kiapo Ibrahim Mungu akamwapia. Umeona? Na unajua Mungu hana haja ya kuapa, unajua. Yaani unajua Mungu, aisee mimi namtafakari Mungu, Mungu ni wa ajabu. Mungu yuko so powerful, high, yani yuko juu, high lifted. Yaani Mungu anasema mawazo yangu mimi yako juu sana kuliko mawazo yenu. Njia zangu mimi ziko juu sana. Kama yaani Mungu anasema ukitaka kujua njia zangu na mawazo yangu, pima kutoka ardhini kupanda juu. Upime mpaka ukikuta mwisho ndo afu jipime kirefu chako na huo urefu uliopanda ndo ujipime, ndo kipimo chako ina mawazo ya Mungu. Alafu wanasayansi wanasema unaona hii nafasi iliyo wazi haina mwisho. Yaani ukipanda juu hivi utashangaa hamna mwisho, hakuna sehemu utakuta ukuta hivi. Yaani utaenda miaka yote, hesabu miaka, hamna mwisho. Wanasayansi wameprove. Kuna vyombo viko vinaenda kwa mpaka vinapotelea, havinakata na mawasiliano, vinakuwa mbali sana na dunia. Wamefuatilia sio kuna sayari 9, wanasema kuna ya 10. Wanaanza bwana hamna mwisho, it is endless. Kwa hiyo Mungu akili zake hazina mwisho, wala ukuu wake na njia zake Biblia inasema hazitafutikani. Yaani huwezi kumuelewa Mungu. Lakini Mungu anapokuja kwetu, yaani anajishusha mpaka anakuwa na eti na hapa na hapa. Lakini Biblia inasema kwa sababu hakuna mkubwa juu yake, akaapa kwa nafsi yake. Mungu yani Biblia inasema neno lake nini? Ni kweli. Si ndio? Mungu akisema kitu ni kweli. Lakini anapokaa na sisi anaona hawa kawaida zao ili neno lionekane ni kweli, wanafanya nini? Akia Mungu tena na hapa nitafanya moja, nitakuapia nitafanya. Si ndio? Hawa akifanya hivi ili kukomesha mashindano ya mali. Yaani ili ujue ninakwambia ukweli lazima ni hapo. Si ndio hivyo hata kumtana. Apia, apia niapie. Umeona? Lakini mimi sikuamini ila mpaka uniapie kwa mamlaka iliyo juu yako ambayo ni Mungu. Na hapa kwa jina la Mungu nitafanya. Si ndio? Kwa Mungu akaja akasema na hapa ili kusubiri. Kwa na mimi wewe niwaapie. Niwaapie kwa sababu naapa. Ninaapa kwa nafsi yangu, ninaapa. Yaani Mungu mwenyewe anaapa. Unajua Mungu, yaani ukimfikiria Mungu yeye akija hivi anakuwa kama mtoto, yaani anakuwa kama wewe, kama level yako, anajishusha. Sasa unaweza kumfikiria huyo Mungu. Yaani ni zaidi rafiki. Yaani akija kwa anachukuliana na wewe vile jinsi ulivyo, maisha yako, mawazo yako, anajishusha na kana, lakini sio Mungu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuapia. Anakuambia ahadi zangu mimi ni nini? Ni kweli. Nikishakuapia nitafanya, nitafanya. Yaani ni hakika yake nitafanya. Na chochote kitakachoweza kusababisha hiyo ahadi yako isitimie, mimi nitakilipia, afu nikifanye ndicho kilichokifanyika na ndicho kinafanyika kila siku. Na ndio maana Biblia inasema Kristo Yesu ni kuhani mkuu kwa kiapo cha milele. Biblia inasema kwa kuwa wewe uko kuhani milele. Unajua kuhani ni mtu ambaye ana minister mambo ya watu kwa Mungu.
Nabii ni mtu ambaye anachukua vitu vya Mungu kuleta kwa watu. Andika hiyo maana. Kuhani ni mtu anayechukua mambo ya watu, anampelekea nani? Mungu. Huyo ndo kuhani. Nabii ni mtu ambaye hadili sana na watu, anadili sana na nani? Na mambo ya Mungu anayaleta kwa nani? Kwa watu. Umeona bwana? Sisi tunaelewana hicho kitu. Hiyo ndo maana. Kwa hiyo Yesu Kristo amefanyika kuwa kuhani. Si ndio? Kwa hiyo anachukua mambo yetu anayapeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anaweza ka fight. Kwa mfano, Biblia inasema Mungu alikuwa amempa Adam vitu vizuri sana. Alikuwa amempa bustani, amempa mke mzuri, amempa mali, dhahabu, kila kitu. Hakuna kitu ambacho Adam alikuwa na, wanyama, kila namna, fikiri kwenye kichwa chako, kila kitu Adam alikuwa nayo. Lakini na amani nyingi na furaha na maisha ya upendo, hakuwa na magonjwa, hakuwa na shida. Kwa hiyo shetani akasema huyu jamaa nitampataje? Sasa hapo ndo tunaingia sasa. Umeona Biblia inasema kwa kumjua. Umeona? Biblia inasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Umeona? Alafu tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa nguvu fulani inakupa kuishi juu au inakupa kuishi sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema tukiishwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4, tukiisha kunyunyizwa mioyo yetu na damu ile ya Yesu Kristo iliyomwagika, kuacha dhamiri zote mbaya, basi na tukikaribie kiti cha enzi cha Mungu cha utukufu, ili tuweze kupata kupewa namba 1 rehema, na namba 2 ni neema, afu nasema zitakazotusaidia wakati wa mahitaji. Si ndio anasema hivyo kwenye kitabu cha Waebrania? Si ndio? Sasa che rehema ni kama ulikuwa umekosea, si ndio? Alafu unastahili mabaya, lakini mercy Lord, rehema, yani kwamba yale mabaya yanaondolewa, alafu unapewa rehema, umesamehewa. Neema unapewa kitu ambacho haustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema, uwezesho, empowerment, gift. Unakuwa una uwezo wa kufanya vitu ambavyo haviwezekani kufanyika kwa jinsi ya nini? Ya kibinadamu. Kwa hiyo ni neema inatolewa. Ndio maana Biblia inasema mtu yote asije akajisifu, ni kipawa, ni neema, ni uwezo. Yaani kama vile kuna mtu anaweza kuimba, ni hata anywe maji ya baridi, maji ya moto, anywe chini, anaweza kuimba kwa sababu ni kipawa, yani hahangaiki, hakitengeneza. Yaani kuna mtu ili aimbe anakaa wiki nzima hajanywa, amekula matangawizi, mayai na nini na nini ili aimbe hivi vizuri, si ndio? Lakini katika hii Biblia inasema neema. Ili unielewe hili swala, hebu fungua na mimi kitabu cha Ezekiel sura ya ngapi? Ya ngapi? Ya pili. Sura ya pili, Ezekiel, the book of Ezekiel. Kitoa kitabu cha Daniel tu kinakuja Ezekiel sura ya pili. Kitabu kigumu ambacho watu wengi wanasema wakielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia sasa. Ona sasa Ezekiel. Ezekiel hapa ni kijana tu kama vile tulivyo sisi vijana wengi hapa. Si ndio? Mungu ndiye anamtafuta, anatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumtumia, si ndio? Huyu nani? Ezekiel. Sasa Biblia inasema hivi. Mungu anamwambia Ezekiel mwenyewe anasema, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nao. Simama kwa miguu yako nami nitasema nao. Moyo kujiuliza hivi Mungu nikae? Mungu ili aseme na wewe unategemea position ya kukaa au kusimama? Ukikaa anaongea unasikia, si ndio? Ukilala pia anaweza akasema na wewe, si ndio? Hata ukisimama anaweza akasema na wewe na ukasikia, si ndio? Lakini Mungu anamwambia Ezekiel, simama. Si umeona? Akamwambia simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Kwa maneno mengine, usiposimama mimi huwezi kusikia sauti yangu hata siku moja.